Hayo ni maisha ya kweli yasiyo na majuto. Hayo ndio maisha ambayo yanatakiwa. Kama kanisa sasa hivi tunatakiwa turudi upya katika msingi wa utakatifu. Yesu aliishi maisha matakatifu. Maanake alikuwa anatuonyesha kwamba kama kanisa na nyinyi mnatakiwa muishi hivi. Hayo ndio maisha ambayo yanahitaji sasa hivi tuishi hivyo. Je, umejiweka tayari kwa ajili ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo? Je, uko tayari? Sasa hivi unatakiwa ujue maisha namna hiyo. Kwa hiyo kuna vitu lazima ufahamu. Injili ya kweli itakufundisha kutubu. Injili ya kweli itafundisha roho yako imrejee Yesu Kristo aliye hai, aliye baba yetu, aliye rafiki. Hiyo ni injili ya kweli. Injili ya kweli. Okay, tutoke hapo tena. Twende kwenye kitabu kingine. Warumi 13 na mstari wa 14. Warumi 13 na mstari ule wa 14. Tuangalie pia kitabu cha Warumi 13 na ule mstari wa 14. Ndugu mtazamaji unayetutazama, anasema basi mvaeni Bwana Yesu Kristo, wala msiuangalie mwili hata kuwasha tamaa zake. Kumbe kuna watu wamevaa tamaa za mwili. Anasema mvaeni nani? Bwana Yesu. Kumbe kuna watu wamemvaa shetani, wamevaa mambo ya kishetani ndani yao. Anasema mvaeni Yesu, wala msiuangalie mwili. Sasa mwili wetu usitufanye kuwa na kisingizio kwamba tumeshindwa kuishi maisha matakatifu kwa sababu ya tamaa za mwili. Biblia inasema kwamba tumvae Yesu. Kumbe tuna uwezo wa kumvaa Yesu. Tunamvaa Yesu kwa ni jambo gani? Tunamvaa Yesu kwa kuokoka. Tunamvaa Yesu kwa kuyaishi mafundisho yake. Tunamvaa Yesu kwa kusoma neno la Mungu. Tunamvaa Yesu Kristo kwa kuwa wana maombi wazuri. Unakuwa mwana maombi, unafunga. Ndio maana Mathayo 17:21 akasema namna hii haitoki pasipo kusali na kufunga. Pasipo kusali na kufunga. Kwa lazima uwe giant wa maombi, uwe shujaa wa maombi, unaomba. Kuna mambo mengine hayawezi kutoka ndani yetu pasipo kufunga. Ingia kwenye maombi, unafunga, itakusaidia. Utakatifu ni pamoja na kuingia na kufunga, ili mwili wako uweze kuondokana na tamaa za mwili, uweze kuondokana na uongo, uweze kuondokana na uzinzi, uweze kuondokana na uasherati. Unatakiwa ufunge, uwe mwana maombi, alafu ndani yako utakatifu utakuja. Mungu atakusaidia. Watu leo wameshindwa kwa sababu wameendekeza kula kula tu ovyo. Yaani we siku 365 zote hata tatu hujawahi kumpa Mungu, kasema nafunga ili mwili wangu uache sasa kunisumbukia. Kwa sababu mwili unaweza kusumbukia usipofunga. Mwili unaweza, kwa sababu kila kitu unapokea, kila wakati unapokea tu vitu, unapokea vyakula, unapokea mafuta. Ila ukijiamulia ukisema sasa naingia ili nifunge kwa sababu siwezi kuachana na dhambi fulani, ukiingia ukisema unafunga, hiyo dhambi inaondoka. Utakatifu ni kuachana na mambo ya kidunia. Nilikwambia wiki iliyopita kwenye Warumi sura ya 12 mstari wa 2 anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Nikakuelekeza nikamwambia kuifuatisha namna ya dunia hii ni kwamba kuna baadhi ya vitu, kwa mfano, unaviendekeza. Yaani wewe kwa mfano, masaa 24 yote huko kwenye tamthilia. Bongo movie, sijui wewe umebadilisha tu Sultana Sultana, sijui umebadilisha sijui, yaani hauamui hata kufungua Biblia. Kuifuatisha namna dunia hii maana yake uko WhatsApp 24 hours, uko WhatsApp masaa 24 unatumia WhatsApp. Kuifuatisha namna hii ni kukaa vilingeni, unakaa huko mnajadili mambo ambayo hayana utukufu mbele ya Mungu, mnajadili mambo ambayo ndani yake yamejaa dhambi, ndani yake yamejaa masumbuko. Huko ndo kufuatisha namna dunia hii. Kwa hiyo amua kubadilika, kwa sababu Biblia inasema kwenye Amosi 3:3 watu wawili hawezi kwenda pamoja kusipopatana. Ni bora ukatae kila kitu kwa ajili ya Yesu. Ni bora ukatae kutoka kwenye umbea ukasema sasa umbea basi, narudi kwa Yesu Kristo ili Yesu akusaidie. Kuna watu wameshindwa leo kurudi kwa Yesu kwa sababu ya marafiki. Unaona rafiki ni rafiki yako ndo anakupa pesa, lakini kwenye mambo ya kukushauri anakushauri mambo ambayo ni manyonge, hayana utukufu mbele za Yesu Kristo. Anakuharibia mahusiano yako na Yesu. Na pale mbinguni utaingia wewe, na kule jehanamu utaingia wewe kama wewe, hauingii na kikundi fulani, wewe kama wewe. Hata kama mlizaliwa mapacha, lakini Mungu anaangalia roho mmoja, nafsi ya mtu mmoja mmoja, ndiyo atakayoihukumu siku ile.
Amua kubadilika, amua kumpa Yesu maisha, amua kuishi njia iliyo takatifu, amua kuachana na njia mbaya, njia ambazo haziwezi kukujenga wewe na Yesu wako, yaani njia ambazo zinamhuzunisha Yesu Kristo. Kuna njia unajua zinamhuzunisha Yesu Kristo. Amua kuachana na njia hizo, amua kurudi upya kwa Yesu, kwa sababu yeye ni Bwana, yeye ni Baba, yeye ni mshauri, yeye ni rafiki, yeye ni kila kitu kwetu. Je, utaamua leo kurudi kwa Yesu Kristo? Wakati unasikiliza unakutazama kipindi hiki, ndugu mtazamaji ambaye unanitazama, uko tayari kurudi kwa Yesu? Na nilikwambia kila kipindi nitakuwa ninaongoza baadhi ya watu ambao wanahitaji kurudi kwa Yesu, sala ya toba kwa ajili ya kujenga maisha yao. Na nilikwambia injili ya kweli ni ile ambayo inakurudisha kwa Yesu Kristo. Injili ya kweli ya kufundisha kutembea na makopokopo, machumvi ya upako, sijui mamaji ya upako, alafu nasema unalindwa, alafu huyo anayekupa anayekwambia kalindwe navyo, yeye ana mabodyguard. Analindwa na mabodyguard, alafu huoni kama unadanganywa? Yeye ana mabodyguard, anakwambia kalindwe na vitu hivi. Liko jina lipitalo majina yote, anasema kama Bwana asipolinda mji, basi ambao walindao wanakesha tu bure. Kwa Bwana anatakiwa alinde huo mji. Yesu Kristo ni jina la Yesu peke yake ndo anatakiwa alinde huo mji, alinde maisha yako, alinde roho yako. Roho yako inamhitaji Yesu kuliko vingine vyote ambavyo umewahi kusikia duniani. Roho yako haihitaji uwe na pesa nyingi, inahitaji kwanza utengeneze na Yesu, alafu yeye mwenyewe atakubariki. Ni kweli unahitaji gari, unahitaji nyumba, lakini kama unahitaji hivyo huko nje ya kusudi la Yesu Kristo la utakatifu, hauvipati ng'o. Na kila siku kwa sababu unamfanya Yesu ni kama mganga wa kienyeji. Amua kubadilika leo ili Yesu akufanye kuwa kiumbe kipya, ya kale yote yapite, yawe mapya kwako. Alafu yakiwa mapya kwako, kuna baraka zitakuja kwako, kwa sababu Bwana atakubariki tu. Hata ukisoma Kumbukumbu ya Torati 28 anasema ukiwa na bidii Bwana atakufanya kuwa kichwa na wala sio mkia. Kwa hiyo usipokuwa na bidii Bwana hawezi kukufanya hivyo. Nisikilize wakati huu ninamalizia. Naomba ndugu mtazamaji, wewe ambaye unahitaji uhusiano wako upya na Yesu, nifuatishe sala hii ambayo ninakwambia sasa hivi. Sema: Bwana Yesu, mimi mtoto wako leo nimeelewa, ninakuja mbele zako, ninaomba unitengeneze kwa upya maisha yangu. Bwana Yesu, futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike upya kwenye kitabu cha uzima, kile kitabu cha waendao mbinguni. Kuanzia sasa, shetani asinishinde, wala mapepo, wala majini, wala ufalme wa giza. Ninakushukuru Bwana kwa kuniokoa na kunipenda. Leo nimetambua ya kwamba wewe Yesu ni wa thamani kubwa sana katika maisha yangu. Nifanye kuwa upya, nifanye kuwa mtoto wa kwako Bwana, nifanye kuwa pia balozi wako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, amina. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa huyu mtazamaji ambaye Baba amekupa maisha kupitia kipindi hiki. Ninaomba Bwana umrejeshe upya, umsaidie ili Baba awe mtii kwako na kukutii na kuishi maisha ya kukupendeza wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Sante Mungu Baba, ninakupa sifa na kurudisha heshima na utukufu ni wa kwako milele yote. Sistahili kuchukua nusu wala chembe wala robo ya utukufu wako, bali vyote ni vya kwako Baba. Ninakuhimidi, ninakupenda, hakuna kama wewe. Wewe ni wa thamani sana. Nisaidie ili kukujua wewe na kukupenda, ili Baba mwisho wa siku tukafike kwako sawa sana mapenzi.